Mahakama ya Jinai hapa Nairobi,imeamua kuwa ushahidi wa washukiwa watano katika kesi ya mauaji ya watu watatu, wakili Willy Kimani, mteja wake Josphat Mwenda pamoja na dereva wa teksi-Joseph Muiruri, sasa utatumika dhidi yao, huku mahakama vilevile ikiazimia kutupilia mbali maombi yao ya kutaka kuachiliwa kwa dhamana.
Ni uamuzi uliotokana na ombi la upande wa mashtaka, huku ikizingatiwa kuwa mshukiwa huyo wa tano Peter Ngugi alibadili msimamo wake na kukana madai kuwa alishuhudia mauaji tata ya watatu hao. Hali kadhalika watano hao watasalia korokoroni kesi hiyo inapoendelea baada ya maombi yao ya kuachiliwa kwa dhamana kugonga mwamba kwa mara ya pili sasa. Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku, Leonard Mwangi na Peter Ngugi walishtakiwa na mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi mwaka 2016.
Dennis Kagira Njuguna.
Huku hayo yakijiri, wafanyikazi 18 wa mamlaka ya kukusanya ushuru KRA watasalia korokoroni kwa muda wa siku 10 ili kuwapa wachunguzi muda wa kukamilisha uchunguzi.
And a Kenyan is suffering gravely and well in a police cell.
Hayo yanajiri wakati wafanyikazi wengine 38 waliamuriwa kukaa rumande hapo awali wakifika katika mahakama kuu kupitia mawakili wao kutaka uamuzi huo kubatilishwa ili kuachiliwa kwa dhamana. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa Ijumaa hii. Hatimaye, washukiwa wawili wanaodaiwa kushikwa wakipakia mchele ulioharibika kwa nia ya kuuza tena wameamuriwa kusalia rumande kwa muda wa siku 10 ili maafisa wachunguzi kukamilisha pekua pekua zao. Wawili hao, John Mbogwa Kariuki, Jeremiah Kuria Kimani, walikamatwa katika maeneo ya Kariobangi jijini Nairobi hapo jana. Agnes Olokachola, Runinga ya Citizen.